Ni Mungu. Ninahitajika kutega masikio yangu kusikiliza kauli zake ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamsikiliza nani? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninamsikiliza nani? Ni message ya kujiuliza kila siku kwenye maisha yako. Ukiona nyumbani hakuna amani, sikiliza, unamsikiliza nani? Ukiona kazini hakuendi sawasawa, unamsikiliza nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kila eneo la maisha yako ukimsikiliza Mungu kuna baraka. Kwenye kila eneo la maisha yako usipomsikiliza Mungu kuna laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa nimechagua hili somo la Yohana 11 mstari wa kwanza mpaka 45. Hii familia ya Lazaro, Mariamu na Martha iwe ni kielelezo kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ya familia ya Mariamu, Martha na Lazaro ilikuwa ni ugonjwa wa Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kwenye familia yako kuna changamoto gani, lakini hawa Lazaro, Mariamu na Martha, familia yao ilipata changamoto ya ugonjwa wa ndugu yao Lazaro. Sasa kwenye changamoto ya ugonjwa, wewe kwenye familia yako unajua kuna changamoto gani? Ninajua Mungu atasema na wewe kupitia message hii ya Lazaro, Mariamu na Martha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Mariamu na Martha walipomuona dada yao, kaka yao Lazaro anaumwa, walijua mahali sahihi pa kufikisha message ni kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swali la kujiuliza kwenye changamoto unayopitia, kwenye changamoto ninayopitia, shida hii ninaipeleka kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana changamoto unayoipitia uliamua kuipeleka kwa mchungaji, lakini asubuhi ya leo tunajifunza kwa Martha na Mariamu waliipeleka kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana changamoto unayoipitia umeipeleka kwa bosi wako ukitegemea kwamba anaweza akawa jibu la changamoto unayopitia, lakini changamoto ya Martha na Mariamu kwa habari ya kaka yao Lazaro waliipeleka kwa Yesu. Kwa nini Martha na Mariamu walipeleka changamoto yao kwa Yesu ya ugonjwa wa kaka yao? Walijua anayo majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio vibaya kupeleka changamoto kwa mchungaji, sio vibaya kupeleka changamoto kwa kiongozi, sio vibaya kupeleka changamoto popote pale ambapo unaona kuna msaada, lakini mahali sahihi pa kupeleka changamoto yako ni kwa Bwana Yesu, maana huku kuna majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa Martha na Mariamu wakapeleka changamoto ya kaka yao ya ugonjwa kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu akaisikia ile changamoto, lakini Biblia inatuambia kwamba aliposikia tu, sio kwamba alinyanyuka, aliposikia alikaa siku mbili. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana changamoto yako ina miaka 4, inawezekana changamoto yako ina mwezi, inawezekana changamoto yako ina mawiki. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo alivyofanya na kwa Lazaro, ndivyo alivyofanya na kwa Mariamu na Martha. Aliposikia habari ya changamoto yao alitulia kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipindi ambacho Bwana Yesu amenyamaza kimya, Lazaro anaumwa, Lazaro anazidiwa, Lazaro anakufa, Martha na Mariamu waliendelea kumwangalia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui changamoto yako imechukua muda gani, lakini Martha na Mariamu walitulia wakimsubiri Bwana Yesu. Wewe unapopita kwenye changamoto umetulia, unamsikiliza nani? Inawezekana kabisa umeshashawishiwa kabisa kwamba twende kwa mganga wa kienyeji atakusaidia. Inawezekana kabisa umepata ushauri kwamba huyu kwa nini anakutesa. Hii ni wiki la wanawake, mnajua wanawake wengi.
Mapito kwenye ndoa. Kwa nini anakudharau? Sio utafute mwanaume mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu na Martha walimsubiri Bwana Yesu. Mariamu na Martha walimsubiri Bwana Yesu. Wakasema hata kama hali ni mbaya, hata kama Lazaro kaka yetu amezidiwa, hata kama Lazaro amekufa na sasa tumekwenda kumzika, lakini tutamsubiri Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona Bwana Yesu anaondoka kule alipokuwa, anakuja kwenye kijiji cha kina Martha na Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anafika kwenye kile kijiji, anawakuta Martha na Mariamu wako na watu ambao wamekuja kuwafariji. Wale watu waliokuja kuwafariji Martha na Mariamu, Martha na Mariamu walipokuwa wanalia na wafariji walikuwa wanalia, hawakuwa na msaada. Bwana Yesu asifiwe. Martha na Mariamu wanalia na waliokuja kuwafariji wanalia. Lakini huyu Yesu alipoingia kwenye hiki kijiji cha kina Martha na Mariamu alibadilisha historia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie hivi, changamoto ulio nayo uking'ang'ana na Mungu inayo majibu. Haijalishi imebadilika kwa hali gani. Haijalishi kama ni mwanaume ameondoka nyumbani ameenda kuoa mwanamke mwingine, ameshazaa na watoto, haijalishi. Huyu Mungu anaweza kubadilisha historia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu aliyebadilisha Lazaro ambaye alikuwa amelala kaburini siku 4, alikuwa ameoza, alikuwa ananuka. Lazaro akaamka akiwa ni mzima wa afya njema, mpaka watu wakawa wakimwangalia hivi Lazaro, wanampa Yesu maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie hii changamoto ambayo imepita kwenye maisha yako ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako changamoto ulionayo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ni wewe tu ujitambue kwamba hii changamoto ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunajua kabisa kwamba hakuna mwanafunzi anayetoka darasa la kwanza kwenda la pili bila mtihani. Hakuna mwanafunzi anayetoka darasa la saba kwenda form 1 bila mtihani. Tunajua kabisa hakuna mwanafunzi anayetoka form 4 kwenda form 5 bila mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kwa nini mtihani unakuja ili Mungu akuinue, unataka kumwacha Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui jaribu lako ni nini. Hujui jaribu lako ni nini, lakini nataka nikwambie hivi asubuhi ya leo kwamba Mungu ameruhusu hilo jaribu lipite kwako kwa ajili ya utukufu wake. Mungu ameruhusu upite hapo ulipopita kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanaotuwakilisha kwenye hii Biblia, kwenye hili somo ni wanawake. Na leo ni hitimisho la wiki ya wanawake. Wanawake tujifunze kwa Martha na Mariamu. Martha na Mariamu walipoona kaka yao anazidiwa, hawakusema tumbebe huyu mgonjwa tumpeleke kwa mganga wa kienyeji. Martha na Mariamu walitulia, wakaendelea kutafuta msaada wa Mungu. Wewe kwenye changamoto unaopitia unatafuta msaada wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wana changamoto tu ya malezi ya watoto. Biblia imetuambia kwenye Mithali sura ya 4 mstari wa 20, anasema hivi, msikilize Bwana. Mwanangu, sikiliza maneno yangu. Una shida ya malezi ya watoto, sikiliza maneno yangu. Una changamoto kwa mume, sikiliza maneno yangu. Una changamoto kwa mke, sikiliza maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kwa Yesu kuna majibu yote ya changamoto unayopitia. Amekupitisha kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na kama amekupitisha kwa ajili ya utukufu wa jina lake, simama kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa Bwana, simama kwa Bwana. Lakini ninasema na wewe unawapitisha wenzako kwenye changamoto, Mungu anasema na wewe sikiliza maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana umeingiza familia kwenye changamoto kwa sababu ya kujihesabia haki, lakini neno la Mungu linasema kwenye Mithali sura ya 4 mstari wa 20, mwanangu sikiliza maneno yangu. Mimi nimeondoka, nimeamua zangu nimwache huyu mwanamke kwa sababu ana mdomo sana. Neno la Mungu linakuambia asubuhi njema ya leo, kuanzia leo sikiliza maneno ya Mungu. Kwa Mungu hakuna gumu lisilowezekana. Kama alimgeuza Lazaro aliyekuwa kaburini akatoka akiwa ni mzima, hawezi kumgeuza mke wako mwenye mdomo, hawezi kumgeuza mume ambaye ameamua kukimbia nyumba. Mungu anaweza kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ameruhusu hiyo changamoto ipite kwa ajili ya utukufu wa jina lake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utawatia moyo nini vijana ambao ndio wanaoa sasa hivi wakipita kwenye changamoto ya ndoa kama wewe imekushinda?
Lakini Mungu alikupitisha wewe hapo kama chuo ili wewe uweze kuwasaidia watakaopita kwenye changamoto hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Mungu aliyemfufua Lazaro alikuwa kaburini siku 4, alikuwa ameoza, alikuwa ananuka, anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Alimradi ukiamua kutulia na kumwamini Mungu, ukiamua kutulia na kumheshimu Mungu. Anasema sikiliza maneno yangu, sikiliza maneno yangu. Mithali 4:20 mpaka 23 anasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikilize kauli zangu. Tega sikio lako uzisikilize kauli zangu. Wewe unasikiliza kauli za nani? Bwana Yesu asifiwe. Angalia jinsi ambavyo nyumba yako imekuwa mbaya, unasikiliza kauli za nani? Angalia jinsi ambavyo maisha yamekuwa mabaya, unasikiliza kauli za nani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuleta mahali hapa kwa makusudi. Huko unakosikiliza kinyume na Mungu, ugeuke. Badilika, mtu wa Mungu. Mungu anakuwazia yaliyo mema, Mungu anakuwazia mawazo ya amani. Kwa nini wewe unawaza mawazo kinyume na amani? Kwa sababu yuko unayemsikiliza. Mtu wa Mungu, tupo kwenye siku za mwisho. Yesu karibu anakuja kuja kulichukua kanisa lake. Na ndio maana anakuleta kanisani kila siku, anakusikilizisha maneno yake. Na anakuambia siku ya leo kwamba anakuwazia mawazo mema, kwamba sio kusudi lake kwamba baada ya maisha haya uende motoni milele. Na ndio maana amekuleta, anakusikilizisha maneno yake. Anakuambia hivi, mwanangu, sikiliza maneno yangu. Kule ulikokuwa unasikiliza sio, geuka, sikiliza maneno yangu. Tega sikio usikilize kauli zangu. Anasema zisiondoke machoni pako, zihifadhi ndani ya moyo wako. Ndani ya moyo wako umehifadhi nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ulichohifadhi ndani ya moyo ndicho kinachokuangamiza. Neno la Mungu linasema hifadhi neno la Mungu ndani ya moyo. Wewe umehifadhi nini ndani ya moyo? Inawezekana umehifadhi uchungu. Mtu wa Mungu, ukifa na uchungu, hata kama unasema Bwana Yesu asifiwe, wenye uchungu hawawezi kurithi ufalme wa mbinguni. Ukihifadhi neno la Mungu ndani ya moyo, Biblia inasema kwamba utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Ukihifadhi neno la Mungu ndani ya moyo utasamehe. Ukihifadhi neno la Mungu ndani ya moyo utaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Ukihifadhi neno la Mungu ndani ya moyo, hata kama ulikuwa umekimbia nyumbani, utarudi nyumbani. Kwa nini? Neno la Mungu linakwambia msamehe mumeo, msamehe mkeo. Samehe, samehe, samehe. Hilo ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu ambao wamehalalisha kabisa uovu wao kwa sababu ya kuangalia makosa ya wenzao. Biblia inakwambia kwamba samehe, samehe, samehe. Hutaki kumsamehe mwenzio, sawa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi amekukoseaje, samehe, mwachilie. Huyu Mungu aliitembelea familia ya Martha na Mariamu kwa kumfufua kaka yao Lazaro. Anaweza akatembelea na familia yako. Anaweza akafufua mambo yaliyokufa kwenye familia yako, alimradi tu ukiamua kusikiliza maneno ya Mungu. Mungu anakuambia nini? Mungu anakuonya nini? Mungu anakufundisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Anasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu. Wewe ambaye nyumbani kuna changamoto, kakae utulie, angalia unamsikiliza nani. Lakini ukiamua kumsikiliza Mungu, anasema hivi, anakuwazia mawazo ya amani. Anakuwazia mawazo ya amani. Hata siku moja Mungu hajakuwazia kinyume, anakuwazia mawazo ya amani. Ni wewe tu ubadilishe nini? Ubadilishe msimamo wako. Kwamba mimi nimekuwa hivi nilivyo kwa sababu hii na hii na hii na hii. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ulio nayo ambayo inakusababishia huna amani, sababu ile ulio nayo ambayo inakusababishia maisha yako yamekuwa yenye vurugu. Bwana Yesu asifiwe. Kaa utafakari mwenyewe, huyu unayemsikiliza ni nani? Amekusaidia kwa viwango gani? Au amekutia hasara kwa viwango gani? Bwana Yesu asifiwe.
Waga ninawaambia wanawake vijana ambao unamuona mumeo ameanza kukubadilikia, alafu unasema shauri yake, mimi na atajijua mwenyewe. Nataka nikwambie hivi, atakaa huko, fedha zote anazopata watakula. Ukiona amezeeka, hana uwezo tena kutafuta hela, atarudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mwanzoni shauri yake, kazeeka hafai, kama sio mzee atarudi mgonjwa. Yule mwanamke ambaye amemng'ang'ania kule nje, akiona ni mgonjwa, atamwambia bwana, rudi kwa mkeo. Kwani mimi ni mke wako? Wanawake mpo? Usije ukaona ni jambo dogo mwanaume wako akiwa na nguvu anaenda kuishia nje, ukaona ukasema shauri yake. Nataka nikwambie ni sio shauri lake, litakuwa shauri lako. Simama kwenye zamu. Simama kwenye zamu. Martha na Mariamu walisimama kwenye zamu. Wakasema hatutamwacha Mungu vyovyote itakavyokuwa, tutasimama upande wa Mungu. Tunajua kabisa kwamba kusudi la Mungu ndilo litakalosimama juu ya familia hii. Mungu alibadilisha historia ya familia hii. Watu walikuwa wanakuja kwa kina Martha na Mariamu kumwangalia Lazaro ambao walimzika, Yesu akafanya nini? Akamfufua. Watu watakuja kwenye familia yako kuja kuangalia jinsi ambavyo mwanamke jasiri ulisimama kwenye zamu yako mpaka mume amerudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie hivi, mwanamke ni habari nyingine kujitambua. Na hakuna jaribu ambalo unapita nalo ambalo halina utukufu ukisimama kwenye zamu. Huyu mwanamke ambaye mlikuwa mmemchagua awe mhubiri wa leo, Miriam, ni ushuhuda kwa kanisa hili kwa sababu mnamjua. Miriam yule aliyekuwa mwalimu wa shule ya msingi, sio Miriam yule ambaye leo mnamwona anatumika kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipita akasimama kama mwanamke kwenye zamu yake, na leo hii tunaona utukufu wa Mungu kupitia Miriam. Hivyo hivyo inawezekana kwako, hivyo hivyo inawezekana kwangu, tukijitambua kwamba sisi wanawake tuna kitu cha zaidi kwa ajili ya familia, tuna kitu cha zaidi kwa ajili ya kanisa, tuna kitu cha zaidi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa fikiria mama ambaye hujitambui, kanisani huna muda, kusoma neno huna muda, kwenye vipindi vya semina na nini huna muda. Niambie familia yako inafananaje kama una Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie hivi, kuvaa nguo nzuri, kuvaa viatu vizuri, yaani umtishi shetani. Yaani bado utavaa vizuri, utatengeneza nywele zako vizuri, utakuwa na hela, lakini bado shetani atakusumbua. Ukitaka shetani asikutishe, jaza neno la Mungu ndani ya moyo.
Amina.
Neno la Mungu linasema sikiliza maneno yangu. Huyo ni Mungu anayekuambia sikiliza maneno yangu. Wewe ndani ya moyo umejaza nini? Umejaza fashion. Kinachoendelea mitandaoni. Niambie, shetani akija akikugusa tu kidogo, hivyo vya mitandaoni vitakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Fashion zitakusaidia nini? Yesu anakuambia kwa upole na unyenyekevu asubuhi ya leo, anasema mwanangu, cha msingi kwako kuliko vyote, sikiliza maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuwa na watoto ambao ni sifa duniani, Biblia inasema sikiliza maneno yangu, yatafakari maneno yangu mchana na usiku. Anasema ndipo utakapostawi sana na kuwa sifa duniani. Wewe unasikiliza nini? Unasikiliza nini, mtu wa Mungu? Angalia jinsi ambavyo ulivyovuruga nyumba yako. Angalia jinsi ambavyo ulivyovuruga kazi ya mikono yako. Angalia jinsi ambavyo ulivyovuruga watoto. Angalia, angalia, angalia. Bwana Yesu asifiwe. Angalia. Lakini mchana wa leo, asubuhi ya leo, Mungu anakuita tena, anakuambia mwanangu, sikiliza maneno yangu. Maadamu bado hujafa, sikiliza maneno yangu. Tengeneza na mimi, anza upya. Liko tumaini hata kwa mti uliokuwa umekatwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema sikiliza maneno yake, sikiliza maneno yake. Anakuwazia yaliyo mema kwa ajili ya hatima ya maisha yako. Anakuwazia yaliyo mema kwa ajili ya maisha haya ya sasa hivi. Anakuwazia mema kwa ajili ya maisha yale ya baadaye, baada ya kutoka kwenye ulimwengu huu. Lakini formula, sikiliza maneno yake.
Anasema ukiisikiliza sauti yangu kwa bidii, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, na kufuata yale yote ninayokuamuru. Anasema nitakubariki mjini, nitakubariki shambani. Anasema watoto wako watakuwa sifa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sio sifa Kizota, sio sifa Dodoma jamani, ni sifa duniani. Lakini kwa nini? Kwa ajili ya baba na mama ambao wameamua kufanya nini? Wameamua kuisikiliza sauti ya Mungu kwa bidii. Unaisikiliza sauti ya Mungu kwa bidii? Unafanya yale ambayo Mungu anataka ufanye? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kubadilisha historia ya maisha yako. Kama ulikuwa unaona neno la Mungu ni yani kusoma na kutafakari nikijisikia, jamani, hiyo ni ajenda ya muhimu kwenye maisha ya mtu. Mungu anakubadilishia maisha kupitia tu kwenye kusikia sauti yake. Amesema kabla hajaingia msalabani, anasema hivi, wanangu, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Huyo ni Mungu amevaa mwili kama ambavyo mimi na wewe ni wanadamu, alafu akakuonyesha, akanionyesha maisha, akaonyesha maisha ni kuomba, akaonyesha maisha ni kumsikiliza baba yake na kufanya kile ambacho baba yake anakiamuru. Amesema, wanangu, kesheni muombe, wanangu, sikilizeni maneno yangu, sikilizeni maneno yangu mchana, sikilizeni maneno yangu usiku. Anasema yatafakarini maneno yangu. Wewe unatafakari nini? Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kutafakari neno la Mungu, unatafakari changamoto unazopita nazo. Ni lazima shetani atakuwa anakubadilishia kila siku hiyo changamoto. Ulikuwa unaiona kwa sura hii, anaibadilisha. Kwa nini unaitafakari changamoto wakati Mungu hakukufundisha kutafakari changamoto? Mungu amekufundisha kutafakari maneno yake. Tena sio mchana tu, amesema tafakari maneno hayo mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ukitafakari maneno ya Mungu, changamoto unayopitia ina majibu. Ukitafakari maneno ya Mungu yatakupa amani. Ukitafakari maneno ya Mungu yatakupa tumaini. Unatafakari nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni uwanja ambao adui anautumia ni uwanja wa mawazo. Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini, mtu wa Mungu? Unawaza nini? Kile unachowaza ndicho ambacho kimebeba hatima maisha yako. Kile ambacho umejaza ndani ya moyo wako kimebeba hatima maisha yako, mtu wa Mungu. Na ndio maana Mungu, kwa sababu alikuwa anatujua wanadamu, akasema kwenye moyo jazeni neno, jazeni neno, jazeni neno. Bwana Yesu asifiwe. Ukijaza neno, changamoto ikija inakutana na neno. Mungu ni lazima akupe jibu la changamoto yako kupitia kwenye neno ulilojaza ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuambia kwamba usijisumbue kwa neno lolote, hilo ni neno la Bwana, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba na kushukuru, haja yako ijulikane na Mungu. Unapita kwenye changamoto gani? Umemwambia nani? Martha na Mariamu wakasema kwa ishu ya Lazaro sisi hatuiwezi, tumwambie Bwana. Wakamwambia Bwana. Walipomwambia Bwana, muda ukapitiliza, Yesu hajatokea. Na Yesu anaambia hii changamoto hii ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hii changamoto hii unaopitia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Je, unatambua changamoto unaopitia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Kwa sababu ukitambua kwamba changamoto unaopitia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, utakaa upande wa Mungu ili Mungu ahusike kwenye hiyo vita. Maana vita hiyo sio ya kwako, hiyo vita ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu atainuka, atakupigania, atakutetea, atakushindia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, kwa Mungu ninayemwabudu, kwake hakuna gumu asiloliweza. Wewe kaa upande wa Mungu tu. Kaa upande wa Mungu, mtu wa Mungu. Kaa upande wa Mungu liko jibu. Kaa upande wa Mungu liko tumaini. Kaa upande wa Mungu aliyefanya kwa Lazaro atafanya na kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wako wabinti ambao wanajiona mbona umri umeendelea sana, mbona nini, mbona jamani, Lazaro mpaka alikufa na akazikwa na akaoza. Mungu anaye mume kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa upande wa Mungu, mwambie Mungu unahitaji nini. Mungu huyu ni mwaminifu, Mungu analo jibu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama kwenye zamu yako ukang'oa mapando yote yanayozuia usipate mume, yanayozuia usifanikiwe, ninataka nikwambie hivi, kila pando asilolipanda Baba litang'olewa. Ng'oa, ng'oa, mtumishi wa Mungu.
Na mahali pa kwanza pa kushughulika napo ambapo panazuia binti wengi wasiolewe, panazuia familia nyingi kukwama, ni kwenye familia. Upande wa baba na upande wa mama wameshikilia hatima za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Kwa sababu wenzetu sisi hapa tumepata neema ya kumjua Mungu, lakini wenzetu walikuwa wanaabudu miungu. Huko ndiko walikoweka madhabahu zao, ndiko matumaini yao yaliko. Na bahati nzuri au bahati mbaya, umezaliwa huko, na Mungu hakuruhusu uzaliwe huko kwa bahati mbaya. Ameruhusu uzaliwe huko kwamba kwa sababu wewe utamwamini Yesu, utakuja kumpeleka Yesu kwenye ukoo wenu, utakuja kumpeleka Yesu kwenye familia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipopata neema ya mafundisho ya kumpeleka Yesu kwenye ukoo wenu, ukoo wenu unakushikilia. Utakuta changamoto ulio nayo ya kuoa wanawake wengi ni changamoto iliyoko kwenye nini? Kwenye familia. Ni kwa nini imekufuatilia na wewe? Imekufuatilia kwa sababu wewe hujampeleka Yesu kwenye ukoo wenu. Kwa hiyo sasa wao wamefanya nini? Wamekung'ang'ania. Mpeleke Yesu kwenye familia yenu uone jinsi ambavyo maisha yatakuwa ni marahisi. Jiondoe kwenye madhabahu ya miungu ya ukoo wa baba yako na mama yako. Amia kwenye madhabahu ya ufalme wa Mungu wa pendo lake. Uone jinsi ambavyo Mungu pale ambapo unaona kwamba ni pagumu, ujue kabisa kwamba kwa Mungu hakuna gumu lisilowezekana. Kwa hiyo umeng'ang'aniwa huko kwenye familia, ndio maana unaona hali halisi ulio nayo. Lakini Yesu hakukuokoa kwa bahati mbaya, amekuokoa ili na wewe ukawe nuru na chumvi ya ulimwengu kwenye familia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi, hayupo kushughulika na ukoo wenu, ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe uingie kwenye toba na neema. Yesu Kristo hakukuokoa kwa bahati mbaya, amekuokoa ili kupitia wewe, anasema nikatafuta mtu miongoni mwao, akatafuta mtu kwenye ukoo wenu, akakupata wewe. Anaamini hivi kwamba wewe utakwenda kuwa nuru, wewe utakwenda kuwa chachu, wewe utakwenda kuwa chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe una uwezo wa kubadilisha historia ya kwenu, una uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Neema tulio nayo wanawake tulioolewa, sasa tuna koo nne. Una upande wa babako ulikozaliwa, una upande wa mamako ulikozaliwa. Lakini ndugu yangu, kwa upande wa mumeo huko umenunuliwa, yaani umechukuliwa kwa mahali kuingizwa huko. Kwa hiyo upande wa kwa mumeo, kwa baba na kwa mama yake kuna kuhusu kwenye kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo simama, ng'oa mapando yote ya adui yaliyoshikilia koo hizo nne, amishia hizo koo nne kwenye ufalme wa mbinguni. Utacheka, utakuwa unamshangilia tu Bwana Yesu. Utamwona jinsi ambavyo Mungu akiendelea kuwafungua watoto, akiendelea kuwatumia kama vyombo vyake kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu yale maagano aliyokuwa anashikilia familia yako umeyafuta kwa damu ya Yesu. Umehama kwenye madhabahu ya ufalme wa giza, umehamia kwenye madhabahu ya ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kazi ya kuhama huko ni ya kwako wewe binafsi. Ukiona kwamba ni mahubiri ambayo tulihubiriwa tu kanisani hayakuhusu, utashangaa changamoto ulio nayo imekung'ang'ania. Kwa nini imekung'ang'ania? Ni kwa sababu ina uhalali kupitia kwenye ukoo wa baba yako na mama yako. Kwa nyingine wana maagano kabisa ya uchawi na ushirikina kwamba kwetu hakuna mtu atakayesoma, kwamba kwetu hakuna mtu atakayekuwa tajiri, yaani sisi ni maskini ndio fungu letu. Unashangaa ukitaka kujitahidi tu uchoropoke kidogo umerudishwa chini. Kwa nini? Uko chini ya agano. Simama kwenye zamu yako, omba toba, omba neema, mpe Yesu maisha yako kwa kumaanisha. Ingia kwenye madhabahu ya Mungu, nenda kajiondoe kwenye madhabahu za ukoo wa baba yako na mama yako. Rudi kwenye madhabahu ya Mungu. Simama kwenye zamu yako kuwaombea ndugu zako, kuwafungua ndugu zako ili wamjue Mungu, ili wamwabudu huyu Mungu katika roho na kweli. Kupitia wewe watu wengine wakamwone Mungu, kupitia wewe watu wakaokolewe, kupitia wewe watu wakaolewe na kuoa, kupitia wewe watu wakawe matajiri, kupitia wewe watu wakamtumikie Mungu kwenye nafasi mbalimbali hapa Tanzania, nje ya Tanzania, kwa sababu kusudi la Mungu ni kukufanya wewe kuwa sifa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema anakuwazia yaliyo mema. Ninajua kabisa ananiwazia yaliyo mema, lakini ni wewe uamue kumsikiliza. Ukimsikiliza Mungu utakula mema ya nchi. Ukimsikiliza Mungu, anasema hivi kwenye Isaya 1:18-19. Kwenye 19 anasema hivi, Ukikubali kanisani, utaimba mapambio, utatoa sadaka, utaondoka na magonjwa yako. Utaimba mapambio, utatoa sadaka, utaondoka na shida zako. Kwa nini? Kwa sababu umekataa kumsikiliza Mungu. Lakini kila Jumapili Mungu analeta neno hapa, anataka kuondoe kwenye shida uliyo nayo. Lakini wewe ukija mahali hapa unasikiliza, unaondoka, unasikiliza, unaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Huo pia ni mpango wa madhabahu ya giza ya upande wa baba yako na upande wa mama yako, kwa sababu anajua ukimpata Yesu utakwenda kuvuruga nini? Utakwenda kuvuruga madhabahu yako. Kwa hiyo unahitaji nguvu ya ziada kwa kuhitaji msaada wa Mungu. Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ndogo ambayo nimepata kwa ajili ya kuhubiri neno. Ninajua mna mambo mengi ya kufanya, lakini message inasema hivi: mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikilize kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokapo chemchemi za uzima. Ni message Mithali sura ya 4 mstari wa 20 mpaka wa 23. Kasome hayo maneno, katafakari hayo maneno. Unataka uzima, unataka afya, imefungwa kwenye maneno ya Mungu, imefungwa kwenye kuyasikiliza maneno ya Mungu, imefungwa kwenye kuyatendea kazi maneno ya Mungu. Lile kusudi la Mungu ya yale mema anayokuwazia yamefungwa kwenye maneno yake. Unataka Mungu abadilishe historia ya maisha yako, sikiliza maneno ya Mungu, yatendee kazi maneno ya Mungu, utamshangaa Mungu, utamshangaa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka mimi mwaka 96 ndipo nilipoacha kazi. Wakati huo tulikuwa tuna kanisa hili tu la Kizota, na mimi nilikuwa sijaamua kuhamia rasmi AIC, nilikuwa na sali ya rasmi. Nikapewa hela yangu ya mafao. Mungu alikuwa mwaminifu, sikuwa mzoefu kivile kwa habari ya kumtolea Mungu, lakini kwa habari ya ile zaka nilimletea Mungu yote, nikaweka kwenye chombo cha sadaka humo ndani. Ninamtukuza huyu Mungu kwamba mpaka leo ananitunza, mpaka leo anailisha na kuitunza familia yangu, mpaka leo historia yetu sio kama ya wale wengine ambao tulistaafu pamoja nao wakala hela zote. Ninasema na wale ambao mtastaafu au wale ambao mnafanya biashara, zaka ni kitu cha thamani mno. Nimesema niongezee hiyo pointi, ni ya thamani mno kwenu. Yule ambaye hajui umuhimu wa sadaka, yule ambaye hajui umuhimu wa zaka, wewe mwenyewe tafakari tu maisha yako jinsi ulivyo, utajikuta usogei. Kwa nini? Biblia inasema hivi, ninyi mmelaaniwa kwa sababu mnaniibia mimi. Wewe chukua hela ya zaka kanunue nguo, chukua hela ya zaka kalipie madeni, uone kama utavuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukimwibia Mungu tu umeingia kwenye laana. Lakini unataka Mungu abadilishe historia ya maisha yako, muheshimu Mungu, maana ni mojawapo ya maneno yake. Muheshimu Mungu kwa njia ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua ulikuwa una kitu wewe. Si unajua na jinsi ulivyosoma soma jinsi ambavyo Mungu alikusaidia. Leo Mungu amekuinua, amekupa nafasi kubwa serikalini, amekupa nafasi kubwa kwenye biashara, anakuletea wateja, anakupa hela. Ikifika saa ya sadaka, yani utakapojisikia. Na leo sijisikii. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, umelaaniwa kwa laana. Jamani, uwezo wanaenda mbinguni. Sasa fikiria umtumikie Mungu, lakini kwa dhambi ya wizi wa zaka uende motoni milele. Inawezekana hili jambo la zaka tunalionaga dogo, sio dogo. Na hii message naisema kwenu na kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Fikiria Mungu amekulinda, amekutunza kwenye kazi ya mikono yako. Amekulinda, amekutunza. Asubuhi unapanda na bodaboda, unakwenda kazini, unarudi, unakwenda kazini, unarudi. Wangapi wamedondoka wamekufa? Ikifika saa ya mshahara Mungu anakupa wote. Zaka unasema nadaiwa mwezi, nadaiwa tena kodi ya nyumba ndio ya mwezi huu, ada ya watoto tena ndio ya mwezi huu. Unaona wa kumuibia ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao hutoagi zaka, Mungu anasema na wewe ni hasara kubwa kuupata ulimwengu huu ukaiangamiza nafsi.
Dhambi mojawapo itakayowakosesha watu mbingu ni wizi wa zaka. Yaani wewe ni mwizi kama wizi wengine. Hebu fikiria jinsi ambavyo ukimwona mwizi mwingine unapompiga na mawe. Hivi na yeye Mungu angeamua kukupiga na mawe live, ungepona? Ningepona. Mungu anakukumbusha mchana wa leo, asubuhi njema ya leo ya thamani, kwamba kuanzia leo tengeneza na Mungu mambo ya nyuma, anza ukurasa mpya. Kila pesa inayoingia mikononi mwako, maadamu uliamka asubuhi ukamuita, ninaomba unilinde, ninaomba unitunze, ninaomba uniletee wateja, ninaomba Mungu unitetee. Fungu la kumi ni la kwake. Fikiria akikupa shilingi 10,000, anakuambia nipe 1,000 tu, 9,000 mwanangu tumie. Lakini tunaamua kumdhulumu Mungu na 1,000 yake. Tengeneza na Mungu, nitengeneze na Mungu, tuanze ukurasa mpya. Sadaka ni kipimo kimojawapo cha baraka. Kila unachompimia Mungu ndicho utakachopokea. Bwana Yesu asifiwe. Tumefanya kanisani mahali pa kuleta buku. Buku si tunaijua? Yaani ikifika siku ya Jumapili, wewe chukua 10,000 katafute change. Mungu sio 10,000, Mungu ni wa 1,000. Kipimo kile kile unachopima ndicho utakachopimiwa. Unashangaa, unaona maisha mbona hayasogei? Angalia kipimo chako cha sadaka. Umefungwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake oye. Kwenye nywele shilingi ngapi? Kanisani shilingi ngapi? Yaani ukiona unaendaga saluni unaweka hivi kichwa kwenda kusuka nywele 30,000. Ujue sadaka unatakiwa utoe zaidi ya 30,000. Yaani ukiona tu hiyo wiki umeamua kwenda saluni kwenda kusuka nywele, kama ni za 10,000 sadaka zaidi ya 10,000. Kama ni za 100,000 sadaka zaidi ya 100,000. Wewe fikiria Mungu na kichwa chako. Nani achukue namba ya kuja juu? Kwa hiyo ona aibu kuja na buku, umetoka saluni ya 30,000. Baba, katika jina la Yesu ninakurudishia sifa.